Unakutana mtu anapeana kilo 100 ya omena kwa kichwa, anatoka kwao, anafanya kama ni wiki nzima, pole pole, anakuja Bulega, Bulega anapea vijana sijui ni chumvi ama ndagala, omena ama nguo ama kazi ya pombe, wanabadilishana na oro, mishali kama ni mishali ngapi, hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Baada ya muda kadhaa, ndugu anajenga nyumba kabambi sana Bukavu, lakini wewe ambao unachimba hiyo oro kwa hiyo shimo, hata kachicha ka nyumba hakuna. Hiyo ndio maisha, miaka nenda miaka rudi, Walega, miaka nenda miaka rudi. Oro iko pale, mnaichimba, tunaichimba, lakini haitusaidii chochote. Wale ambao wanakuja kununua ndio inawasaidia. Je, ndugu yangu Mlega, unafikiri shida ni nini na suluhisho inafaa kuwa nini? Lakini kabla hujajibu, kama kisi nimesema tena, vijana wasipojitambua, na kijana ataamka tu asubuhi ajitambue, pasipo wale ambao wamepiga hatua mbele yetu kama vile vijana, wasipo kututia moyo, wasipo kufanya vitu ambavyo vitafanya nini, vitafungua macho. Unajua, unapopata neema ya kupiga hatua katika maisha, na hiyo ndio esprit inatuharibu pia sisi watu weusi kwa ujumla pia, acha niseme hivyo. Baadhi ya watu weusi wengi wanapopata neema ya kufika mbali, anataka wengine hata wakufia hapo, yaani wazame kabisa, wasimkute huko, kwa sababu nafikiria kwamba labda akimkuta huko atamzidi ama tutalingana. Kwa hiyo unakutana wengine wanataka akuwe anaabudiwa kama Mungu, anaabudiwa, anaabudiwa. Lakini kuna baadhi ya zingine makabila akifika mbali, akipata neema kufika mbali, anakogota wengine, anakogota wengine, kwa sababu anaamini wanapokuwa wengi watakogotana, wanapokogotana watafanya kitu kikubwa cha ajabu, kitu ambacho kwa kabila ya Walega hakuna kweli, kitu ambacho kwa kabila ya Wabembe hakuna kweli. Kwa hiyo hiyo sisi Walega, wadogo zetu Wabembe, nilitaka leo tujifunze ni nini haswa inasababisha tuko na territoire ambazo zimebarikiwa na Mungu, ambazo zina utajiri wa kila aina, lakini utajiri huo hautufaidi sisi, bali unafaidi zingine kabila, na hapo tunadharauliwa nenda kila siku, nenda siku rudi, tunadharauliwa kwamba ni watu ambao wanapenda kula, wanapenda kuvaa vizuri tu, lakini mambo na maendeleo hakuna. Je, hiyo kitu ni kweli? Na kama ni kweli, ni kitu gani kinahitajika kufanywa ili kubadilisha hiyo narrative, ili kubadilisha hiyo msemo, ili kesho kesho yake tuone vijana wa Kirega, tuone vijana wa Kilega, vijana wa Kibembe wanaanza kujiplonge katika biashara, kwa sababu wanaweza, kwa sababu tajiri tunao. Unaona, tuone vijana wa Kilega, vijana wa Kibembe wanaanza enda China, wanaanza enda Dubai, wanaanza enda Uganda, waki tengeneza mazingira ya kibiashara Bulega, Bubembe, sio lazima Bukavu, kwa sababu unapopata pesa vile inatengenezwa na watu. Bukavu haikuwa jinsi ilivyo, ilikuwa pori, lakini kuna mtu mmoja alikuja akajenga nyumba yake, mwingine akajenga nyumba yake, ikawa mji mkubwa. Hiyo ndio mji unaanza. Kwa hiyo namaanisha jinsi ya kuendelesha territoire zetu za Walega, territoire za Wabembe. Inawezekana kwa sababu tajiri tunao, mazingira mazuri tunayo. Je, shida iko wapi? Asante kwa kuonana. Kama kisi nimesema, tujadiliane kwa pamoja, sababu lengo kubwa ni kuelimishana. Lengo kubwa ni kutoa hiyo virus ama virusi ambayo iko katika vijana wa Kilega na wa Kibembe ambao wanafikiria kwamba hatuwezi, wale ndio wanaweza, wale ndio wanaweza. Oh, vijana wa Kishi, wa Mashi wako na labda don ya biashara. Hapana, hakuna mtu anazaliwa na don ya biashara. Hakuna mtu anazaliwa. Kila mtu unapopambana, bidii yako inakuletea kile kitu ambao unahitaji. Bidii, bidii. Ninaamini ya kwamba vijana wa Kilega wanaweza kufanya makubwa zaidi. Ninaamini ya kwamba vijana wa Kibembe wanaweza kufanya makubwa zaidi. Lakini je, nini inahitajika? Na shida iko wapi? Kwa nini